Niseme tu kwamba wilaya ya Handeni, nafahamu unajua changamoto ya maji ni kubwa, na upatikanaji wa maji safi na salama tuko chini ya asilimia 40. Na baada ya bwawa hili kuondoka, baada ya mvua zilizonyesha kusomba bwawa hili, ina maana ile asilimia kwa kiasi fulani ilishuka. Kwa hiyo ina maana kwa leo kulisaini, kwa nyie kusaini huu mkataba ulioko mbele yetu, ina maana tunategemea kwamba ile asilimia iliyoondoka sababu ya maji itarudi kwa kiasi fulani, lakini haitaishia hapo. Ina maana pia kwa sababu sasa linajengwa kitaalam zaidi, tunategemea kimahesabu yenu ya kitaalam angalau sasa tuzungumzie hata upatikanaji wa maji safi na salama ufike hata asilimia 45. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa kweli tutakuwa tumemwenzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa
Kitu kimoja cha msingi ambacho ningependa kukiweka sawa kwamba mkandarasi hajengi, project inajengwa na sisi wote tulioko hapa. Na sisi wote tulioko hapa. Wadau ndio wanaofanya project ifanikiwe au ikwame. Kwa hiyo sisi kama wakandarasi tunachokiomba sana kwenu ni ushirikiano ili mambo yaende faster. Pale tunapokuwa tumekwama tuweze kuwaona viongozi wanaohusika ili tuondoe zile bureaucracy ya kwamba nasubiri kitu fulani ili nifanye kitu fulani, kwa sababu tunapigana na hali ya hewa. Kwa hiyo tushirikiane kwa hilo, na hasa tuzingatie swala la mkataba. Swala la mkataba tuangalie, kwa mfano mkandarasi ameomba malipo yasichelewe. Mkandarasi yuko site na workforce, kuna mashine, kuna gharama zinaendelea kuzalishana pale kama hana fedha katika cash flow. Kwa hiyo tungewaomba RUWASA ambao tumeshafanya nao kazi kwa kipindi fulani na tunajua wanavyo operate, ila kwa hili ningeomba liwe special kwa sababu hata hii signing kama wengine mliotangulia mlivyoongea, sijawahi kufanya hii kitu. Sijawahi kufanya. Vyombo vya ulinzi na usalama viko pale, nashindwa kwamba na sign contract. Kwa kifupi, hiki kikao kimeuchukua usingizi wangu wote katika hii project. Ningeomba niiweke hivi. Nawashukuruni sana.